Watu wa Mungu, ninawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninashukuru Mungu, mimi niko salama. Niseme tu kwamba Mungu amenilinda pamoja na familia yangu, tuko salama. Kikubwa sana ambacho nilikuwa nataka kusema kwamba sasa ninajisikia at least niko huru ndani ya moyo wangu kwa sababu nilikuwa nimebeba mzigo. Unajua kubeba mzigo alafu huo mzigo haukusaidii. Yaani kwamba unalala na uongo, unaamka na uongo, unakumbatia uongo, unakula na uongo, unatembea na uongo, na wakati huo unaelewa kabisa ni uongo. Ni kitu kibaya sana na Mungu hapendi. Mungu hapendi kabisa. Na ninajisikia kabisa ni kama mzigo wa kilo milioni 1 umetoka ndani yangu. Kwa sababu nilikuwa nina mzigo, nilikuwa nina uchungu, yani mambo mengi, mambo mengi. Ndio maana unaona hata sometimes mtu unakuta unapungua, unakonda kwa sababu ya kubeba mambo ambayo hayawezi kukusaidia. So mimi nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Kwanza nishukuru kwa ajili ya watu wote ambao walikubali kufungua mioyo yao, wakaona kwamba kuna sababu ya kutusamehe na kutuachilia katika mioyo yao. Kitu kikubwa tu ambacho ninaweza nikasema kwamba sisi ni vijana. Sisi ni vijana, tunakutana na mambo mengi, lakini tunahitaji maombi sana. Unapopata nafasi ya kuwa katika maombi yako binafsi, yani make sure unakumbuka vijana. Kwa sababu vijana ndio wana nguvu ya kujenga boma zao, wana nguvu ya kujenga taifa, na shetani anaangalia vijana. Ndio maana utaona shetani mashuleni yuko sana mashuleni kwa sababu ya kuzima ndoto za watoto, kwa sababu anajua kabisa huku ndiko nguvu inakotokea. So ukipata nafasi ya kuombea vijana, ombea vijana. Kuna vijana ambao wako mtaani wanavuta bangi, wako mtaani wanavuta madawa ya kulevya, wako mtaani wanavuta bangi. So unapopata nafasi ya kuomba, ombea au vijana, ombea wasichana ambao wanaishi maisha ambayo sio ya kumpendeza Mungu. Yawezekana ni kwa kutaka ama kwa kushurutishwa na shetani wafanye hayo mambo, ama kwa matatizo mbalimbali. So Mungu awabariki sana. Sisi tunashukuru Mungu kwa sababu mmekubali kutusamehe na kutuachilia, na sisi tumekubali makosa yetu. Tumeona kwamba ni wakati sasa wa kuweza kusimama na kuweza kumtumikia Mungu katika ukamilifu. Biblia inasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Ni mwaka wa kumtumikia Mungu kwa nguvu, kwa akili na kwa nguvu yote, kuhakikisha kwamba tunamrudishia Mungu utukufu kwa sababu alituumba ili tuweze kumtumikia. So omba kwa ajili ya vijana. Unajua tunachokifanya kama watumishi wa Mungu, kama vijana wadogo ambao tumeacha mambo ya dunia, tumekuja kanisani kumtumikia Mungu. Shetani hawezi kufurahia kuona vijana wenye nguvu badala ya kuweza kufanya mambo ya ajabu, badala ya kwenda na dunia venye inataka, lakini tunakubali kumtumikia Mungu, shetani afurahi. Alafu kizuri ama kibaya zaidi ni kwamba tunafanya kile kile ambacho shetani alikuwa anakifanya akiwa mbinguni. Biblia inasema kwamba shetani alikuwa ni kati ya malaika ambao wametukuka mno, ambao Mungu alikuwa anawaheshimu, ambao Mungu alikuwa amewatukuza katikati ya malaika, na alikuwa ni kiongozi mkuu. So alikuwa anafanya huduma hii ya kuimba ambayo sisi tunaimba, na Biblia inasema kwamba alikuwa ni malaika ambaye akitembea radi zinapiga. Yaani kutembea kwake akisifu hivi, Biblia inasema akiinua mabawa hivi, Ni milipuko ya moto inatokea. So anakasirika, anaona wivu kuona kwamba vijana wanasifiwa na Mungu kama vile nilivyokuwa nasifiwa. So hawezi kupenda tuinuliwe, hawezi kupenda tusifiwe, hawezi kupenda tufaulu kihuduma. Ndio maana anapambana sana na huduma za kuimba, kwa sababu anajua zina ushawishi mkubwa kwenye jamii wa kuweza kubadilisha mioyo ya watu. So tunashukuru Mungu. Ni wakati sasa wa kupanguza matope, wa kupanguza vumbi, wa kuinuka mahali ambapo tulikuwa tumeanguka na kutembea. Tunashukuru Mungu ametutia nguvu, na tunaamini kabisa kwamba Mungu atatupa kibali na ujasiri. Ameshatupa kibali na ujasiri wa kusimama na kutembea. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 2, ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 2, Biblia inasema hivi, 2 mstari wa kwanza inasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Mstari wa pili anasema, naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Umeona? Roho ya Mungu ikikuingia itakuongoza kufanya mapenzi ya Mungu. Roho ya Mungu ikituingia itatuongoza kukaa katika utakatifu, itatuongoza katika kufanya mambo ya ufalme wa Mungu. Roho ya Mungu ikikaa ndani yetu haiwezi kutushawishi kufanya mambo mabaya. So Ezekieli anasema, naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia. So utakaposimama kwa miguu yako, tutakaposimama kwa miguu yetu, ndipo tutaanza kusikia sauti ya Mungu ikisema, hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, fanya hiki kwa ajili ya utukufu wangu. Umeona? Ndipo sasa wakati amesimama Ezekieli, wakati ameanza kuisikia sauti ya Mungu, ndipo Mungu anaanza kumwagiza. Utaona hapa anasema, akaniambia mwanadamu na kutuma. Mungu anaanza kumtuma kwa sababu tayari ndani yake kuna nguvu fulani ambayo Mungu ndio anaitumia kwa ajili ya kuweza kufanya naye kazi mtu kama huyo. So Mungu awabariki sana. Ni washukuru sana watu wote ambao wamekuwa wakitusupport kwa kusubscribe, kwa kuview video zetu. Muendelee kutusupport. Sisi ni vijana tunatamani kumtumikia Mungu. Ninajua wengi wenu mko na watoto. Unapopata nafasi pia ombea watoto wako, ombea vijana wako. Tukumbuke pia na sisi tusapoti kama vijana, ndipo shetani asiweze kutupatia matamaa ya ajabu kwenda kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. So Mungu awabariki sana. Endeleeni kutusupport kwa kuview, kwa kusubscribe. Tukiwa kama Ayubu's Family, nikiwa kama Ayubu Mwanisenga, tukiwa kama Mwanisenga's Family, tunawashukuru, tunasema ni asante na tunawapenda. Mungu anatumia watu kuweza kumfanya mtu afike mahali fulani, na watu wenyewe ndio ninyi. So mmetukubali, mmeamua kutusamehe, mmeamua kutuachilia. Supportini huduma, supportini kazi ya Mungu. Watchini video zetu na Mungu atawabariki sana. Tunawapenda. Kitu cha mwisho niseme tu kwamba suni tunaomba Mungu sasa suni mtaanza kuona nyimbo mpya, mtaanza kuona video mpya, mtaanza kuona kazi ya Mungu sasa ikisonga mbele, kwa sababu sasa hivi tunatazama mbele, tunamuona Mungu, hatuangalii shetani mbele, na tunakataa shetani kwa nguvu, kwa sababu hana mamlaka. Alijaribu kwa sehemu yake, akajifanya kwamba ametuweza, but Mungu ni mkuu kuliko shetani. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Asanteni sana. Shalom, shalom.